Kabisa.
Kwema bwana.
Umetoka kushuhudia mchezo wa Yanga dhidi ya Al Hilal ya Sudani na mchezo umetoka sare. Shida ni nini Yanga wameshindwa kupata ushindi katika mechi ya leo?
Yanga kwanza imecheza kipindi cha pili chini ya kiwango, na hafu ya kwanza kulikuwa mna sababu ya kukosa magoli mengi namna ile ambayo tuliyakosa, na hawa watu wa Sudani walipata nafasi ya kujua kama Yanga inakosea magoli mengi sana, wakachukua advantage, na bahati mbaya defense yetu tulifanya makosa mengi sana ambayo alikuwa anasema. Mwisho timu ya Yanga ikakosa discipline ya mpira, tukawa tunaonekana kama sisi na wao tuko sawa, lakini kama unakumbuka hafu ya kwanza Yanga ilionekana wako juu zaidi kwa kila hali. Hata ukienda kurudia ile mechi, ukienda kuangalia utakuta hafu ya kwanza Yanga ilikuwa vizuri, lakini hafu ya pili au Sudan ilikuwa vizuri sana. Mimi naamini bado nafasi Yanga wanayo kama wakituliza akili yao. Labda kuna makosa ambayo litakurekebisha, sijui kama watagundua. Hilo ndio tatizo kubwa la timu yetu ya Yanga. Inawezekana na makosa asiyagundue.
Wewe umewahi kuwa mchezaji mpira na hujuma baadhi ya nchi unazijua, na Sudani wamewatoa St George katika raundi ya kwanza pale, lakini St George wanalalamika kuna hujuma walivyofanyiwa. Yanga wanaenda Sudani, unahisi kwa hujuma ambazo wanategemea kufanyiwa wanaweza katoboa?
Mimi sikubali wakati wote kama kuna hujuma chini ya mwamvuli wa chini ya wa chama cha mpira cha nani cha CAF, kwa sababu wanaweza fanya mara moja mara mbili, lakini kama una timu nzuri tunaweza kufanya vizuri. Mimi naamini hilo lisitutie sana wasiwasi wala morale, na kucheza vizuri tuna nafasi nzuri. Makosa yametokea mengi, labda viongozi wa Yanga hawajui makosa yako wapi katika timu yetu. Hiyo ndio naiona mimi tatizo.
Kiwango cha Bernard Morrison leo unakizungumziaje?
Hakukuwa na sababu yote Bernard kutolewa. Alikuwa leo katika top gear, na bahati mbaya alivyotolewa hata wale Sudani wakarelax, lakini kuwepo kwa Morrison pamoja na kuwa anasifiwa na tabia mbaya, lakini ni almasi ambayo kusema kwa kweli katika timu tunaihitaji sana.
Shukrani sana.
Asante.